Kufanikiwa katika huduma ya misioni. Namna ya kufanikiwa katika huduma ya misioni. Kitabu cha Mithali mlango wa 24 mstari wa 10. Rafiki zangu, unawezaje kufanikiwa katika huduma ya misioni? Mithali 24 mstari wa 10, Biblia inasema hivi: ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8. Matendo ya Mitume 1:8. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata misho ya nchi. Haleluya. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msiondoke hapa. Kwanza amewaambia enendeni ulimwenguni mote na wafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha kuyashika na kuyatenda mapenzi yangu. Alafu hapo hapo anasema msiondoke hapa. Tutahubirije sasa? Msiondoke. Kwa nini msiondoke? Mpaka mtakapopokea nguvu. Kwa hiyo unaweza ukawa mwinjilisti katika huduma ya misioni, mwinjilisti dhaifu, unayetumika katika udhaifu. Kuwa dhaifu sio kosa, lakini kutumika katika udhaifu ni kosa. Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Kwa utaanza na fujo na nini na nini, siku ya vita ikianza utafeinti. Kwa maana huduma ina vita. Haleluya. Huduma ina vita, na Mungu hachagui mahali pa shetani hachagui lango la kupitishia vita. Akiamua hiyo vita ipite kwa mume wako, utapata vita. Akiamua hiyo vita ipite kwa mke wako, utapata vita. Akiamua hiyo vita itoke kwa washarika, utapata vita. Akiamua hiyo vita itoke kwa mchungaji wako, utapata vita. Na mchungaji, shetani akaamua kupitisha vita kwa wainjilisti, utapata vita. Usharika utakuwa mchungu. Shida nini? Sio mapepo. Ni wainjilisti. Nataka kuacha huduma, shida nini? Sio mapepo, ni mchungaji. Nini cha kututoa hapo? Nguvu. Inataka nguvu. Inataka nguvu. Tumepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, enendeni mkawafanye mataifa kwa wanafunzi wangu. Hatuondoki mpaka tupewe mamlaka. Na mamlaka ina expire na inaongezeka. Ni sawa na gari. Tuweka mafuta ya kwenda Moshi, utaishia Moshi. Ukitaka kuendelea mpaka Dar, utapiga simu ukiwa kule katikati ya pori saa 6 za usiku. Umelazimisha kwenda umbali ambao hujaweka mafuta yake. Mmepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, lakini mamlaka ina operate katika nguvu. Na ukiwa una nguvu utazimia. Kitakachokufanya uzimie, utaingia kwenye vita ya rohoni na mabavu. Kupigana kwa ngumi, kupigana kwa maneno, kupigana kwa fitina, kupigana kwa chuki. Umeingia kwenye uwanja wa shetani na hautatoboa. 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 Kwa nini? Kwa sababu vita ni vya Bwana. Kama umeamua kupigana mwenyewe, hautatoboa. Utachoka. Na dalili ya kwamba umechoka, pressure. Na dalili ya kwamba unachoka, sukari.
Na dalili ya kwamba umechoka, mwili unaanza kuzimia. Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Mtapokea nguvu kisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Musa alizimia akaescape. Musa alizimia akakwepa jukumu, akakimbilia Midiani, lakini aliitwa kuokoa Israeli Misri. Akafundishwa leadership kwa miaka 40. Wakati amehitimu alikuwa na miaka 40, na Israeli walikuwa wamekaa Misri miaka 390. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati sahihi wa Musa kufanya kazi ya kuwatoa Israeli Misri. Lakini alitumia nguvu, na Mungu hakutaka atumie nguvu. Kwa hiyo ikabidi aende tena akafundishwe miaka 40 mingine. Akakaa Midiani miaka 40 anachunga makondoo. Roho wa Mungu anamwambia, nataka ukawachunge watu wangu. Lakini sitaki uwachunge kwa nguvu yako, nataka uwachunge kwa upole kama unavyochunga hizi kondoo. Bwana apewe sifa. Kwa Midiani ni kwa nani? Kwa kuhani Yethro, kuhani wa Midiani. Kwa hiyo akapokea neema ya kutembea katika Roho. Bwana apewe sifa. Ndugu zangu, kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9. Roho Mtakatifu nionyeshe. Matendo ya Mitume 4:29. Biblia inasema, basi sasa Bwana, angalia matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena maneno yako kwa ujasiri, ukanyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu ifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali hapo walipokusanyika, pakatikiswa, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Msiondoke hapa mpaka mtakapopokea Roho, nanyi mtapokea nguvu akisha kwa ajili juu yenu Roho. Wametishiwa wakaogopa, wameambiwa huu usharika kuna uchawi. Hey. Wakaogopa, wakapiga magoti, wakakusanyana, wakaomba, wakasema, Mungu, tunasikia kuogopa kwa sababu ya Herode, ametutishia sana, tunasikia mashaka. Mungu, angalia haya matisho yanatufifisha, na sisi tunatamani kuendelea. Tukiendelea tunatamani kuona watu wanaponywa, tukiendelea tunatamani kuona ishara na ajabu, tukiendelea tunatamani kuona watu wanaokoka, tukiendelea tunatamani kuona watu wakitoa sadaka, tukiendelea tunatamani kuona ili kanisa limejaa, lakini tunasikia woga. Bwana, angalia hii hali. Maandiko yanasema wakiendelea wakasikia boom, pametikiswa, wakajazwa Roho Mtakatifu na nguvu zikaingia, wakatoka wakaenda kuhubiri Injili bila woga. Haleluya. Walishaanza kuzimia. Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Na njia ya kutoka hapo si kuanza kuleta ugomvi na wazee wa kanisa. Njia ya kutoka hapo si kuanza kusema mchungaji ndio sababu, hata kama sababu inatoka kwake yeye. Adui shetani anaweza kumtumia mtu yoyote. Maandiko yanasema Yesu akamwambia Petro, rudi nyuma yangu ewe shetani. Mara ya kwanza alimwambia, hakika haya uliyosema sio wewe Petro, ni Roho wa Mungu aliyeko ndani yako amekufunulia. Na wewe ni Petro, kuanzia leo hutaitwa tena Simoni, utaitwa Petro, maana yake mwamba, na juu yako nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa hiyo ameambiwa wewe ndio kifaa changu, alafu leo anaambiwa rudi nyuma shetani. Kwa hiyo amekuwa shetani. Tafsiri yake nini? Leo unaweza Mungu akakutumia, kesho ukawa mwiba pale usharikani. Inategemeana na kiwango chako cha connection, kujiconnect. Kwa hiyo nimejifunza kuna saa mtu yote anaweza kuingiwa na roho ya ibilisi. Kwa hiyo nikikaa na wainjilisti wangu kila siku nawaambia cha kutusaidia hapa kubebana katika madhaifu. Mimi sio mkamilifu. Kwa hiyo lazima unichukulie katika udhaifu wangu na katika wema wangu. Ukiona nimefanya vibaya niambie, ukiona nimefanya vizuri nisifie, napenda sifa. Ukiona ninaenda vibaya saa nyingine niombee. Na mimi ndivyo ninavyoangalia. Bila hivyo tazimia, nitachoka. Na wainjilisti wana nguvu. Sisi tuko mmoja. Wainjilisti wengine kutoka ushirika mwingine wainjilisti watatu wangapi? Kaa omba. Si uombe wewe mchungaji. Neno gani gumu la kumshinda Mungu?
Sasa kumwombea na kuacha huduma, kumwombea na kuacha kwenda kwenye huduma, kumwombea na kusema sifanyi, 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 which is simple. Kipi kirahisi? Kama mnanielewa nipungie mkono. Cha kukusaidia kwanza, usiende kupigana vita kama hujajikoki. Nimesemaje? Unajikokije? Jiongeze nguvu, omba, funga. Kwa sababu ya kwanza kusaidia ufanikiwe ni kutafuta nguvu kwa maombi, kutafuta uso wa Bwana, kuyakabili mambo katika roho na si katika mwili. Sababu ya pili, kujua ya kwamba kupelekwa misioni sio adhabu. Haleluya. Narudia. Jua kwamba kupelekwa, kama umechaguliwa, umeambiwa utakuwa mwinjilisti wa misioni sijui ya wapi huko. Ukitaka kutoboa, kwanza usichukulie kama adhabu. Na kama ni adhabu, basi mwambie Mungu tangulia kwenye adhabu, kaone maajabu ya Mungu. Ngoja nielewe. Usichukulie ni adhabu. Hata kama umeanza huduma muda mrefu kiasi gani, jifunze kutii na unyenyekevu. Hutakwama mahali popote. Bwana apewe sifa. Hautakwama. Alafu mtu mtiifu, mnyenyekevu, mbingu huwa zinamtetea. Mtu akijaribu kukuonea, utakaa hivi kama mjinga, utaona hiyo vita inavyopigana. Watainuka watu kukusaidia. Mpaka utaenda kuomba wengine, utaambia jamani, hapo acheni tu, acheni tu, acheni tu. Biblia inasema Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 6 na kuendelea, ajinyenyekeshaye atakwezwa, ajikwezaye atashushwa. Tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu, tufanye huduma yetu. Hata kama ukiona umepangwa wapi, nenda. Ukiona shida, ripoti. Na Roho Mungu ananiambia nirudie tena kwa msisitizo. Ukiota mabega, ujue ni mwisho wako. Kweli nakwambia. Sasa utajiona wewe ni mwamba, hakika it's approaching to the end of your ministry. Sasa ukijiona mwamba, ukiona unajua kila kitu, unajiona wewe ndo master, uwe na uhakika unaelekea mwisho wa utumishi wako. Utafutika, utaamini. Lakini unaponyenyekea, taa juu. Funga macho, tunashukuru Mungu. Mungu Mwenyezi, Baba Mtakatifu, naomba neema yako ilisaidie kundi hili liyashika hayo ambao umesema pamoja nao. Roho Mtakatifu, ukajitukuze kwa wainjilisti hata wanapokuwa misioni, wakuangalie wewe kwa maombi, kwa utii, kwa kukubali mazingira, kwa kuzitafuta nguvu zako. Na yote anayejisikia kuchoka atiwe nguvu kwa kuwekeza zaidi nguvu kwako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Naomba nikiamini ya kwamba Mungu haujatukusanya hapa bure, utaenda kutenda mambo makuu ambayo katika hayo jina lako litatukuzwa ndani ya kanisa, kwa jina la Yesu, amen.